Sasa hivi tuko katika hali ambayo ni mbaya kidunia, hali imekuwa ni mbaya sana. Yaani wazazi kwa sasa tunatakiwa tuwe makini na watoto wetu. Akina mama tunatakiwa tuwe makini na ndoa zetu. Kwenye ndoa kuna matatizo, na kwenye uzazi kwa ajili ya watoto na kwenye kuna matatizo makubwa zaidi. Akina mama tulinde sana familia zetu. Mmomonyoko wa maadili kwa sasa umeingia baada ya kuwa tuseme wazazi tumekuwa kidogo tumeregarega. Wazazi tumekuwa mahodari sana wa kutafuta pesa, lakini tumekuwa tuna mapungufu makubwa katika kuangalia familia. Kwenye uangalizi wa familia kidogo tumeteteleka. Jamani, ndugu zangu, mama zangu, niwaombe jambo moja. Watoto wetu wanaposoma huku mashuleni kuna matatizo makubwa sana. Kila shule ukikanyaga kuna tatizo. Huyu mtoto anamlawiti mtoto mwenzie, mtoto wa kike anachangana na mtoto mwenzie, basi yani imekuwa ni tatizo kulingana na hali hii ambayo tuliyokuwa nayo. Jamani, mimi naomba na mimi kama mzazi, kama mimi ni mzazi, kama mlivyokuwa wazazi nyinyi, mimi niombe tusimame sana kwa ajili ya watoto wetu. Inatakiwa tuangalie sana, tuwachunguze watoto kila anapotoka na kila anaporudi. Na mzazi usije ukakaa unategemea unasema kwamba mimi ndo ninatoka. Katika kutoka ninakotoka ina maana ya kwamba mimi ndo ninatoka na kwenda na shughuli zangu, lakini mtoto huna habari. Unaenda kwa jirani kucheza, humjui yule naye yukoje. Yule naye ana familia yake, ana watoto wa kiume, yeye mwenyewe baba, kwa sababu mpaka sasa hivi mababa wenyewe na wenyewe wamekuwa, jamani, baba zangu samahani kidogo,
Karibu, karibu, karibu mama, karibu.
naombeni mnisamehe, lakini ndio hali halisi.
Haina tabu.
Maana kina baba nao imekuwa tatizo. Ukimwachia mtoto ishakuwa shughuli, kashapata mke. Ukimwachia wewe ndio unang'ang'anika kwa shamba. Sasa wewe uko unakwenda shamba, lakini huku nyumbani umeacha. Wewe mtoto wewe, hebu mpikie mwanao hapa. Nani babako? Babako yuko hapa nyumbani. Naomba shughulika katika kumpikia. Yeye kashapata mke tayari. Mwanae mwenyewe. Lakini tayari yeye keshakuwa mke.
Mbona mnapiga makofi?
Kwa hiyo jamani, mimi niseme sio wewe ukienda zako kule shamba basi unakwenda zako shamba wewe tena huku tena, mwanangu kule yupo anashughulika. Tafadhali hebu chomoka kidogo ti. Hebu rudi nyumbani. Njoo kwanza uchunguze yale mazingira yako sawa. Inawezekana katika kurudi kwako ukaja ukabahatisha jambo kalikuta kweli. Si ajabu unaweza kukaa baada ya muda fulani ukamkuta, haya binti yangu una ujauzito, ujauzito one. Mimi hata simjui, ukimbana vizuri atakwambia mamangu tena sijui ujauzito wa baba. Sasa yani katika ile hali wewe kama mzazi utajisikiaje? Lazima ujisikie vibaya. Jamani, tafadhali sana tuangalie sana watoto. Tuangalie. Alafu na sisi maana dakika zenyewe jamani, samahani, naomba nifanye haraka haraka. Mimi nimepewa dakika 5 tu, lakini hiyo upande wa watoto nao nimeongea juu juu, lakini kwenye upande wa kina mama. Akina mama kuhusu ukatili wa kijinsia. Hebu na sisi wakina mama tujaribu, japo kwa akina baba na wenyewe sasa hivi wanaambiwa na wenyewe wafunguke, wanasema tunawapiga. Lakini akina mama kuna ukatili mkubwa sana wa kijinsia ambao unafanyika. Kuhusu mabinti zenu, hebu kuweni waangalifu sana. Sio mtu anatoka tuko anakotoka anakuja hapa Mwaseni, anakuja anasema kwamba hapa mimi nimeona kuna msichana hapa, mimi nataka nioe. Wao unamjua? Humjui. Humjui anakotoka, yani yeye kimazingira yake tu kumfahamu. Yeye anakuambia mimi kuna msichana hapa nataka nije kuoa. Huyo haji kuoa. Huyo ni muongo. Anachokuja kukifanya pale, anakuja kuchukua yule binti. Kuna mambo anakwenda kufanya, ama atakwenda kumuuza kingono, ama wengine wamefikia hatua mpaka wanakwenda kuwaozesha kwenye mbwa. Yaani wewe umeolewa. Wewe unaona huyu mimi ndo kanioa, lakini huyu sio aliyekuoa. Wewe umeolewa na mbwa. Kwa hiyo anafika pale, mimi nimekuleta bwana, wewe huyu ndo mume wako huyu. Sasa kweli jamani, hebu tujaribu kurudi kwa Mwenyezi Mungu, tujaribu kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Huenda ili jambo akatuondoa huku. Yani tujaribu kuomba jamani, tuombe sana. Hali ni mbaya mno. Hali imekithiri, nchi nyingine zimekubali kukubali watu tuoane wenyewe kwa wenyewe. Mimi nikiona mwanamke nimemfurahisha, kanifurahisha nioe. Mwanamume akiona mwanamume mwenzake amfurahisha hao. Sasa hii kweli Mwenyezi Mungu huyu ametukataza. Unaona, hii ni laana kubwa. Na ndio maana unakuta kuna mambo mengi sana ya ajabu yanafanyika.
Jamani, katibu, mimi nafikiri mama zangu, hii mada ni ndefu pana.
Ili tutoboe, ili tufanikiwe kwa ngazi zote, udiwani, ubunge, lakini pia na nini na urais. Lakini sisi rais wetu, nyinyi wote mnaona mama yetu kazi anazozifanya. Si kazi yetu kumzungumzia rais wala mbunge. Mwenyekiti atakuja kuyazungumzia hayo. Mimi nimeinuka hapa kwa kutoa mada hii fupi kwa kuwajulisha akina mama. Kuna mwenzangu ametangulia, ametoa mada ya kusema ukatili wa kijinsia lakini mmomonyoko wa kimaadili. Zamani ilikuwa sisi tunaoishi humu, akija mwanamume kutoka sehemu za mbali hususan Dar es Salaam, Morogoro, tunakuwa wepesi mno akina mama kuonekana mwanangu anakwenda kunywa chai mjini. Lakini sasa hivi maadili yale au utaratibu ule ufe, tunaenda kuwatokomeza watoto zetu, sio kuwapa tena furaha. Zamani ilikuwa tunawaamini watoto wetu watakwenda shule, watakwenda kufanya mambo mazuri, lakini pia shuleni wewe kama mzazi hujafuatilia mtoto wako, tayari atakuwa hayuko vizuri kwa matendo ya ajabu. Lakini pia hata sisi akina mama tujifunze lugha nzuri. Tunatakiwa tuwe na utaratibu wa kumfunza mtoto wako lugha nzuri. Lakini pia tunahitaji tuwe marafiki wa watoto zetu. Tusiseme mimi mama, hapana. Wakati mwingine mtoto mwite kama rafiki yako, atakwambia. Utaratibu ule, akifika mgeni wa kiume unamwambia aende akalale na watoto wa kiume, ufe. Siku hiyo wewe kama na baba yako vaeni taiti zenu mlale kitandani, watoto wenu watandikieni mkeka walale. Mgeni mwacheni peke yake. Kwa sababu sasa hivi mgeni pia ni adui yako. Jana tumeangalia kwenye mitandao kuna mtoto wa kiume ametekwa. Alikopelekwa huko anafanyiwa ukatili wa kijinsia. Yaani anageuzwa yeye kuwa mwanamke. Mwanamume anazurura huko, akija anamfanyia kitendo cha kikatili, anasema anakula na shiba lakini nimechoka kubakwa. Haya yote kutokana na ukatili wa kijinsia. Tusijibwage kuhusu watoto zetu, lakini tusijibwage kuhusu wame zetu. Si wenyewe tunasikia mwingine mume amelala na mtoto wake kumzaa mwenyewe, haipo hiyo? Ipo. Lakini pia una mtoto wa kufikia, unakuta mtoto wa kufikia analala na babake wa kufikia, haipo? Haipo. Ipo. Tusipende kuwaamini tena. Dunia imebadilika, sio ile tena. Lakini pia tufuatane na walimu, tupambane nao, kwa sababu anapotoka nyumbani, anapokuwa pale, mlezi anakuwa nani? Walimu. Tuwapende walimu, tusiwachukie. Ukienda unasema ovyo tu, mtoto wako atakuwa angaliwe akiwa wapi? Tuwapende. Kwanza wanatufundishia watoto zetu. Wewe mtoto wako akiferi, yeye ana hasara gani? Hasara tunapata sisi. Kwa hiyo sisi tuwapende. Mtu akiwa na tabia tu zisizoeleweka, kama ni mwalimu, anapaswa kuelekezwa. Uongozi upo, ufuatilieni uongozi, uelekezeni ili watoto wetu wapate upendo pale, waishi vizuri, waondokane na ukatili wa kijinsia, lakini na mmomonyoko wa maadili. Maadili siku zote tukitaka tufuatilie kwamba yanatoka nyumbani. Nyumbani kwako umemfunza nini mtoto maadili? Lakini wewe utasema mwanao mbwa, nyani, kila siku huyu mtoto unamfunza aseme nini? Nyani. Aseme nyani, aseme mbwa. Kwa hiyo sisi wenyewe tupunguze maneno magumu mdomoni. Tupunguze maneno machafu mdomoni mwetu. Mimi niseme hii mada ni kubwa, lakini kama mlivyosikia kwamba tupo nyuma ya muda, tulienda hadi wapi? Mloka, tumepita hapa, hiyo bendera tumeiona hiyo, tukasema kama tutafanyia pale, kumbe nyinyi tunawaacha hapa. Sisi tunaongoza mbele kutokana tu na mawasiliano na katibu yamepishana, mnajua huku nani network huku. Kwa hiyo sisi tukafika mpaka huko tumerudi. Kwa hiyo muda nao pia unafanyaje? Unatukataa. Mimi niseme tulioambiwa na wajumbe wetu na nani na mwenyekiti atakayosema yote tuyazingatie, tuyafanye kazi, tuwe pamoja. Yote waliosema wajumbe wafanyeni kazi. Mama Samia yupo kwa ajili yetu, lakini jemedari huyu yupo kwa ajili ya kututetea sisi. Tutembee kifua mbele. Katika kusema hayo mimi sina mengi, naomba kuwakilisha.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.